Tukio lilitokezea mnamo majira ya saa 11 jioni na chanzo cha moto huo hakijajulikana kwa ufupi, lakini moto ulianzia kwenye jiko sehemu ya kupikia katika hoteli ya Villa de Coco na kupelekea kuunguza hoteli nyingine kama Kobe hoteli na Palm Beach hoteli, lakini pia na Spice Island. Hoteli zilizoathirika hasa ni zilizoathirika ni nne, lakini hii Spice Island iliungua kama room sita, kwa sababu moto kutokana na ile mazingira iliyokuwepo ni moto ulifika pembeni na kupunguza hizo room sita. Lakini hiyo Villa de Coco ambapo moto ulianzia imeathirika kiasi kikubwa. Nyumba zile zote mapaa yameathirika, na hii nyingine Palm Beach hoteli nayo imeathirika kwa kiasi kikubwa, room zile mapaa yameathirika, lakini na hii Kobe nayo pia imeathirika, imeungua sehemu zote. Hilo ndo tunashukuru hakukuwa na madhara ya moto kuonekana. Tahadhari kwa binadamu zilichukuliwa. Wageni wachache ambao walikuwemo waliweza kuondoshwa na baadaye kupatiwa makazi mengine. Hali ya usalama ni tulivu kwa sababu moto ulianza saa 11 lakini ulidhibitiwa mnamo majira ya saa 2 na nusu. Wito wangu tujaribu kuwa na miundombinu ya kujisaidia pale ambapo panatokea majanga haya ya moto, sababu hatuwezi kusema tudhibiti moto kwa sababu moto ni miongoni mwa ajali. Unaweza ukawa umejisahau, lakini kuwa na umakini pia katika shughuli zetu, katika kuchoma na sehemu za kupika, lakini pia tucheki